Vipi?
Asalamu alaykum shehe.
Asalamu alaykum nini babu?
Cha kwanza inabidi tusikilizane.
Sikiliza mama, sikupe nafasi. Nisikize kwa mimi sikupe nafasi. Mzigo wangu vipi bwana?
Subiri basi.
Nisubiri kitu gani?
Watambua sie kama sie binadamu, tunapoonana popote wallahi lazima tupane salamu. Mimi na wewe vijana.
Wataka kunipata na sound mwanangu, au sio?
Tunatakiwa tupate salamu, tuelewane, tupate masalamu na nini ndio tunaendelea.
Sikiliza. Sikiliza ngombe kimoja.
Haya, sema unasemaje?
Yote kwa yote, nipe mzigo wangu.
Shehe, ule mzigo na
Hamna sikiliza bro, unajua usichukue baridi ujue.
ndugu yangu mimi binadamu. Pia naweza lolote la pesa kunikuta, laweza likanikuta.
Najua kama ni binadamu, ila mzigo wangu vipi kiasi unanipiga saundi?
Sasa wewe kitu kidogo ati kitu kidogo tu ati wataka kuleta mambo mengi. Huu mwezi wenyewe wa mfungo wa Ramadhani, cheki naenda msikitini saizi kupata ibada. Basi njoo basi kwa ustaarabu shehe.
Kumbuka wakati unakuja nyumbani kwangu pia kunililia shida hapa, unadaiwa kodi ya nyumba, mke wako anataka akajifungue, au kuja na hizo sound.
Isiwe sababu ya kutaka kunidhalilisha sasa.
Basi sawa, nipe mzigo wangu niende.
Sawa, mimi pesa nitakupa.
Nipe sasa hivi niende sasa.
Wala hilo halina shaka.
Oa blaza, oa blaza, nakuheshimu ujue.
Hata ukisema unipe. We niheshimu tu.
Yaani unajua sana nakuheshimu.
Mbona hakuna baya, niheshimu.
Kama hakuna basi nipe mzigo wangu mimi niondoke.
Wala usijali, mimi pesa nitakupa. Wacha nifike mimi naelekea masjid.
Utanipa lini mzigo wangu? Sikiliza blaza, nikwambie mwenyewe jua nataka nioe.
Hilo mimi napasa hata mwenye kama kidogo ushaisikia kuna kijana si aimba muziki kama anataka kuoa, mimi mwenyewe nishasikia, lakini sio kwamba anataka kukuzu. Kwa nini?
Sikiliza blaza, fanya kitu kimoja, au sio? Mimi na mipango yangu mingi ambayo nimeiandaa, au sio? Hadi design mimi hapa nipo sielewi. Sasa fanya kitu kimoja yani. Yaani mpaka kupita kesho muda kama huu, mimi sikutafuti. Yaani fanya mpango juu chini yani.
Kesho
Nisikize kwanza, nisikize kwanza. Fanya mpango juu chini kesho muda kama huu yani. Wewe ushaniletea mzigo wangu yani. Sasa sikiliza. Yaani mwanangu nakwambia kitu kimoja mwanangu, usiponiletea mzigo wangu kesho nitakachokufanya nitafanya kitu kibaya.
shehe yao ya wapi?
Haina, yaani nisikize kwanza, nisikize kwanza dada, nisikize kwa makini. Ah, nisikize kwanza, niangalie vizuri, niangalie vizuri, umeelewa vizuri.
Yafika huko kabisa ya. Sasa wankunja eti.
Yaani kesho nakukunja kwa sababu nimeyaushwa unazingua.
Sasa kwa nini wankunja? Haya mambo shehe, kwa nini wafika hivyo shehe?
Nenda bwana. Fanya mpango kesho niletee hela yangu bwana. Kesho niletee mzigo wangu kesho.
Sisi wote binadamu, sie vijana.
Ndugu yangu chonde chonde, kesho niletee mzigo wangu.
Mimi naweza kupa pesa kesho nakukuta wewe umeanguka babani, kuache shehe.
Ya mipango ya Mungu bwana, kesho niletee mzigo wangu bwana.
Basi sawa, inshallah, inshallah.
Maisha mengine wapi nyinyi masha digitali nyinyi?
Wala hakuna baya, hakuna, haina haja ya kuzungumza sana.
Masha matapeli matapeli kama nyinyi.
Mimi nitajitahidi nitakulipa bwana.
Niletee mzigo wangu kesho bwana.
Sawa, hakuna shida.
Hivyo vipi?
Yaani siko sawa kabisa yani.
Kwa nini hauko sawa?
Unajua kuna jamaa fulani mwazima hela yangu hapo design fulani ananiletea story yani.
Achana naye basi. Kwa hiyo kesho unakuja saa ngapi?
Sasa kesho kwenye swala la kuja nitajitahidi nije mapema kidogo kwa sababu kuna nataka nikishatoka kwenu nikafuatilie maandalio, nikafuatilie madeni yangu yani, kwa sababu bila hivyo siwezi kufanikisha mipango yangu.
Sawa. Mimi nitamwandaa kakaangu, nitamweka sawa afu na watu wa mdogo wangu pia wote nitawaandaa kwa ajili ya kukupokea, hata usijali.
Basi wewe waambie familia yako kwamba kesho utakuwa na mgeni na mimi nitakuja na mshenga wangu kwa lengo la kujitambulisha, ili mradi kwamba nataka tuwe kitu kimoja. Sawa mamangu? Yeah. Nakupenda sana. Basi sawa, baadaye. Yeah.
Kaka, shikamoo.
Ah. Hapa karibu.
Asante.
Karibu kaa.
Asante.
Keti hapo kae, keti. Basi mie nakaa naanza kujiuliza saizi nampata wapi binti Mwajuma?
Ah, mimi mwenyewe kuja jana nimekuja hata sikukuta nyumbani, sijui uko wapi.
Jana mitihani mambo ya saumu yenyewe ya kaba basi na mitihani kule ukienda tena katika baharini siku hizi si unajua samaki waleta shida.
Hawapatikani.
Sasa hivi samaki wa shida sana.
Mpole basi.
Bila shaka wewe ujio wako si wa bure. Kwa sababu kwangu wewe kama haukuleta msiba, basi wewe kuleta mambo mema.
Ah, sawa bure.
Lakini hapana shaka naomba unieleze, he?
Kaka, leo mambo mema kakaangu. Na kaka, kesho kuna wageni watakuja.
Wageni?
Yeah.
Wageni wataka kuja kwangu?
Eh.
Haya, wageni waje hao.
Kuna mtu anakuja kutoa posa.
Mashallah. Hiyo habari kubwa. Hiyo habari kubwa ati.
Habari habari. Asante.
Wataka kuleta posa? Na mimi kakako ndo analetea mie. Mie si tuko wawili mimi na wewe.
Yeah. Yeah.
Basi hapana shaka. Yaani waambie waje masaa 47, maana siku ya ina masaa 24.
Sawa.
Kwangu waje masaa hata 60. Yaani hilo jambo la heri.
Sawa kaka. Sawa.
Hilo twapaswa tupige vigeregere. Mashehe wakina buriani wakina wale wataenjoy sana mbona.
Amin.
Basi sawa, hilo jambo lako mimi kuanzia sasa naanza kulibariki.
Ah, Sawa kaka, utamwambia na mdogo wangu pia naye pia ajiandae.
Maana hapa wifi yako na mwenyewe ametoka, lakini akirudi na mimi nitajaribu kumpa hizo taarifa aandae sherehe.
Ah.
Maana sie watu wa pwani bwana, kwa nini kijambo lisiwe kubwa? Kwa nini?
Lazima lazima.
Ili jambo lazima liwe kubwa ati.
Ndio.
Basi sawa, basi sawa, sawa.
Haya, haya, haya kaka. Ah, mimi naenda.
Basi sawa.
Ah.
Mtoto namlea mwenyewe leo analetea mambo ya mume. Ili jambo la kunitia aibu ameondoka kwenye hiyo hali. Sasa anitia heshima mtoto. Maana kama mwingine saizi tena ushaletewa mimba, umeanza kumlea dada, tena waja kulea mjomba. Hapana. Hii ya ndoa hii naipenda. Hii safi.
Mshenga, nyumba yetu tumeshafika.
Kama tumefika mimi kijana wangu wewe ndoa shaka kabisa. Hapa kama mke tunapata kabisa.
Kwa hiyo naamini bwana moja kwa moja mambo yataenda vizuri bwana. Bwana nyumbani kwenyewe ndo hapa. Tumeshafika. Asalamu alaykum.
Tumefika hapa. Sasa mbona sioni hata kiongozi wao hapo?
Baba yuko wapi?
Mimi naishi na kaka.
Ah, unaishi na kaka? Sawa basi hata kaka tusomba ili tumalize hapa tuangalie mambo mengine. Huyu nani yako?
Mdogo wangu Osmani ndio yule kaka.
Ah.
Tayari washafika. Allahu Akbar.
Hii.
Asalamu alaikum jamia.
Wa alaikum salaam wa alaikum salaam.
Mama.
Kijana wangu unatia aibu wewe.
Hamna. Hamna.
Pasipo shaka.
Shikamoo.
Marhaba. Sawa sawa. Pasipo shaka hizi sura singe ni sana kwangu. Lakini bila shaka itakuwa kuna jambo. Haya mwanangu, waeleza nini hapa?
Ah, wageni ndio kuja watakuja kaka.
Sawa, katika hapo katika wageni hilo nishakuelewa. Hilo halina shaka. Ila dada, mimi nataka uniambie katika wawili anayeoa yupi?
Huyu hapa.
Huyu wa mbele yangu?
Ndio.
Shekhe, wewe ndo unaoa? Wewe ndo unataka mke?
Mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa, mimi. Mimi, yani mimi hapa.
Shekhe, hapa kuna mawili. Hizi ndoa za Kipemba, sawa?
Ndio.
Hizi ndoa zetu za Kipemba shekhe, ushakosea. Kwa sababu haiwezekani siku ile wantia maneno, wantia matusi. Mimi wantia nuksi. Mimi naenda msikitini najiuliza mpaka mwisho wa siku naacha kusema akbar, unasema deni. Kwa ajili yako wantia nuksi.
Shehe wangu, samahani.
Mshenga tulia, mshenga tulia. Huyu bwana mimi aniazima pesa huyu. Kiasi kama cha 20,000. Juzi anijia anipigia matusi, antukana. Ami, wewe kwa nini waje kuniita? Yaani mimi kama ashajua huyu ndo anaoa saizi shati ya makofi. Hapa hakuna ndoa. Bwana wewe, mimi ndo baba na mimi ndo mama. Kwenye hii familia mimi ndo mkubwa na huyu ni mwehu tu. Na watia makofi wote. Au ningeenda nichukue uchawi?
Shehe wangu.
Ah, fanya hivyo brother.
Ningeenda nichukue uchawi.
Ufanye hivyo. Yalopita si ndwele.
Bwana naenda kubadilisha jinsia.
Shehe wangu, yalopita si ndwele, tusameane.
Hapana, mimi naenda kubadilisha jinsia.
Mshenga, fanya kazi yako mshenga, fanya kazi yako, fanya kazi yako mshenga.
Shehe, hebu tujadili.
Nisikilizeni. Nisikilizeni.
Mambo tusijadili mambo yaliyopita.
Fanya kazi yako mshenga.
Sawa, mimi nitakubali.
Kaya hapo tujadili.
Naomba wewe bwana Mshenga.
Tusameane, tusameane.
Hili linafanyika kwa sababu wewe mimi naye tunaelewana. Lakini hawa watoto siku hizi adabu hawana.
Wewe.
Hawana adabu. Sawa. Mie nitatoa mke kwa maana ya kwamba dadangu nitaoza. Lakini kwa masharti. Utayaweza masharti? Mimi nataka kuwapa masharti.
Nitaweza. Nitaweza.
Masharti ni kama matatu tu. We bwana, hizi ndoa ni za Kipemba. Hizi ndoa ni za Kikojani. Kwanza paswa siku ya Ijumaa kabla ya kuleta hii leo, usimeleta posa leo eh? Posa yangu ipo, si ndio? Ami, amekupa? Hiyo hapa itoke kabla. Alikupa eh?
Tushamaliza.
Basi hakuna shaka. Wewe inapaswa uje kabla ya kuleta mahari. Siku ya kuleta mahari iwe Ijumaa, lakini uje Alhamisi. Ukija Alhamisi, sisi Wahindi tuna asili ya Kihindi sisi. Ni wale Waarabu ambao wanatoka kule Pemba, sawa? Wewe unapaswa kwanza uniletee, sawa? Macho ya jongoo, sawa? Wanielewa ati? Yale macho ya jongoo, ngoja basi, ngoja basi, naomba tusikilizane, subiri.
Samani kidogo, samani kidogo, samani kidogo.
Naomba tusikilizane.
Ndio.
Kuna kitabu kimoja chasema nyoka na jongoo walikuwa marafiki. Inakusadikika, jongoo alimpa mwenzake macho, yeye akapewa miguu na nyoka. Kwa hiyo mimi nayaomba macho ya jongoo. Hilo la kwanza limepita, sawa? Alafu la pili nataka jasho la sisimizi.
Samani kidogo, samani kidogo, samani kidogo, samani kidogo.
Na la tatu hilo ndo la mwisho. Hilo la mwisho sasa, hilo inabidi uwe nalo makini kidogo. Bana, mimi nataka machozi ya samaki. Ukishamaliza hapo na hapo, wewe Ijumaa lete hiyo mahari, basi tumuite shehe afanye mtihani. Hili swala dogo. Hili swala dogo. Kwa mna wakati wa kujifikiria. Na yawezekana basi tufanye shughuli Alhamisi hiyo.
Jamani, yote kwa yote mimi naomba niongee jambo.
Shehe, naona kama
Kiukweli mimi mke wangu nampenda, mpenzi wangu mimi nampenda mpaka nimekuja hapa kujitambulisha. Lakini masharti yako nani bwana Blaza mimi yamenishinda.
Una shida? Hakuna shida, mimi sijataka eti uyaweze.
Yamenishinda.
Mimi nimesema nimekupa masharti. Sharti la kwanza nimekupa uletee macho ya jongoo. Sharti la pili nimekwambia ulete jasho la sisimizi. Na sharti la tatu nimesema uniletee macho ya samaki.
Legeza kidogo basi.
Ni hayo tu.
Basi legeza kidogo kwenye masharti yako ndugu yangu.
Mwabisha kama mnataka kubisha basi mimi naingia ndani nije na yale majini. Ami, kalete basi niwabadilishe jinsia.
Shehe wangu tumemaliza shehe wangu.
Tusameane ndugu yangu, tusameane kwa waliopita,
Ngoja tukajadili.
Hapa option ziko mbili.
tusameane. Mimi hapa kiukweli mimi nani ya kuoa?
Mnakubaliana au nikalete jini?
Mimi kweli nani ya kuoa? Lakini naomba basi unipunguzie kidogo basi masharti yako ndugu yangu.
Mimi naenda kuchukua hapa.
Usifanye hivyo bwana Blaza bwana, usifanye hivyo bwana. Binadamu hatuishi hivyo ndugu yangu.
Toka, toka.
Binadamu hatuishi hivyo baba.
Wewe wazungumza matusi, wazungumza sikupi mkono, nenda. Nenda.
Kaka tuishi hivyo binadamu. Binadamu hatuishi hivyo.
Dada wasikia. Kama vijana wavuta vuta bangi hawa sio wa kuongea nao. Si waungwana kabisa. Mimi haiwezekani anitilia maneno antia nuksi mimi. Mimi naenda msikitini naacha kumuomba Mungu, naanza kufikiria demu.
No, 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 no.
Toka. Na kama ungemtia mimba na wewe ingerudi kwako.
Ningemtia
Sisi watu wa Pemba sio watu wa kuchezea eti. Mimi nakubadilisha jinsia, unabisha?
Tuombe tena mara mwisho bwana. Twende bwana, tuombe mara mwisho bwana.
Wabisha kijana nakutia nakubadilisha jinsia.
Mara mwisho bwana.